Kwenye moto mara ya pili. Fa idha hiya qad huffat bishahawati, tahamaki kaukuta moto umezungushiwa mambo ya vivutio.
Jamii anayoiongoza umo umo mna watu wema, hawa ndo unaweza ukaenda nao vizuri, lakini watu wema wamechanganyika na wabaya wa namna mbili. Kuna wabaya ambao wamejitangaza wazi, sisi tunapinga, hatukubaliani na dini yako, ndo makafiri. Lakini kuna wabaya ambao wanasema tumekubaliana na wewe, tuko pamoja bega kwa bega, lakini hawakukubaliana na wewe. Wanakubaliana na wewe kwa maneno, lakini ndani ya nafsi zao wako tofauti. Sasa yule kafiri aliyetangaza wazi msimamo wake anao uwezo wa kumtumia huyu ambaye hajatangaza msimamo wake. Yeye msimamo wake anaonyesha yuko pamoja na wewe, kumbe anatumiwa na hawa waliojitangazia msimamo wao wa kukupinga. Walmuradu bihimul munafiqun, muradi wa hawa watu ambao hawana dhamira nzuri ni wanafiki. Wanatangaza Uislamu, wanatoa maneno ya shahada na msikitini wanakwenda kusali, lakini imani yao kwa dini, imani yao kwa aya za Allah, imani yao kwa mtume sio nzuri. Hawampendi na hawaipendi dini. Wanafiki wanajidai wameamini kwa maneno yao, lakini kivitendo hawako katika imani. Wanakusudiwa ni wanafiki.
Kwenye moto mara ya pili. Fa idha hiya qad huffat bishahawati, tahamaki kaukuta moto umezungushiwa mambo ya vivutio.